Hapa ni wife, tofauti na wengine ambao utafikiria wewe. Ya huyu hapa ni nimemchukua, yani ni mtu ambaye nilikuwa ni wa ndoto. Ushaona mzee, mke wangu huyu, chukua na wewe.
Kwanza sitaki mazoea.
Na mtu yoyote.
Sio mimi kwa upande wake kwanza. Sitaki mazoea, yani awe kuwe mwanamke wa mazoea naye sitaki. Na kwa familia nitajua mimi sasa. Sio wao. Lakini kama watanisikia na kama wananiona wasitaki mazoea, huyu ashakuwa mume wa mtu na mimi nimeshakuwa mke wa mtu.
Kwa mkifika hapa Siaga Jigi pale. Sasa BALECIAGA vipi, unatoka na nani? Unatoka na nani? Kwanza miaka ya nyuma sana, siku za nyuma kwenye Valentine kutoka single, sina Shoba single, manager Shoba pale. Tunapiga ngoma tu kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa sema kwamba mke wangu ni mziki wangu, sielewa. Nilikuwa siweki public. Mimi mtu ambaye sitaki, sipendi vitu vya public. Kama mahusiano siweki public. Ushaona? Na ndio maana sinaga vile vya kuongea sana kwenye interview. Yaani niseme baba nimemchukua kwa leo, mmejua sasa. Ile kuficha ficha imeisha.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Ebana, leo nimeripoti kwenye village ya BALECIAGA, nipo huku bwana. Moja ya kitu ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ndoa yake. Nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nije niishi naye Siaga mwenyewe pamoja na misezi wake, wapo wote hapa. Nitapiga nayo story, kuna kitu ambacho nitakwambia kuhusiana na hii ndoa bwana. Kuna watu wengi ambao wameshafika hapa na waliofika sana ni wale ambao walikuwa ni milupo ya BALECIAGA, ina maana kwamba watu wake wa pembeni. Tupo naye hapa, tushapiga story na shemeji, ameshaongea mambo mengi sana, lakini vizuri ambavyo nitakwambia, weka comment kwa sababu utakuwa umetisha sana, ili tuambie kile ambacho ulichokiona kuhusiana na hii ndoa. Siaga,
Yo, ni aje?
mbona kama umenuna?
Siwezi kununa.
Yapi ambayo anakuumiza? Watu wengi wanasema kwamba umeshakonda tayari kwa sababu ya ndoa.
Unajua kwanza kabla sijaoa nauma mpaka sasa hivi nauma. Nafikiri sauti unaelewa. Voice imechange, ushaona? Kwa hiyo nilikuwa naumwa mzee. Yeah.
Shemeji, ujambo?
Jambo.
Mbona kama hutaki kuniangalia? Nini tena rafiki yangu, kuna shida?
Mambo yananiumiza.
Mungu anakuumiza. Wakumbushe basi majina yako halisi.
Naitwa Kiza tu, kwa nini? Moja.
Mrs. BALECIAGA.
You know.
Sa wengi sana wameona posti kuhusiana na wewe kuchukua mke, wakasema kwamba labda sio kweli, Siaga labda anaangalia mbinu, kwa sababu watu wengi walikuja kuona hichi ambacho wasanii wenzako walikuja ukifanya, wakasema kwamba labda inakuja kutokea tu ni mambo tu ya kuzusha tu taarifa. Kwako wewe kwanza waambie uhalisia ndoa yako halisi na shemeji yetu ujio wake unakufiti vipi kwanza kwenye muonekano wa sasa hivi?
Unajua wewe ni wife. Alafu mwanamke ambaye nimemchukua kiasi kwamba nimemchukua inamaanisha tu nimempenda, ushaona? Kwa hiyo hapa ni wife, tofauti na wengine ambao utafikiria wewe. Yeah. Huyu hapa ni nimemchukua, yani ni mtu ambaye nilikuwa ni wa ndoto. Ushaona mzee, mke wangu huyu, chukua na wewe.
Wengi wanasema kwamba bwana umefanya vibaya kwa sababu kuna zile ruzuma za watu ambazo waliongea sana kwamba milupo ni nyingi sana, watu ni wengi, mbona ungechukua kile kimama mama kile kibonge kile ambacho wenyewe walikuwa washazoea sana ukiona kwenye muonekano halisia kwenye zile challenge zako, labda kuna yale ambayo utawaambia.
Kwa challenge kwanza nani ninaweza nikafanya hata challenge, siwezi kufanya challenge na kimama mama, mishangazi siwezi kufanya challenge, hata challenge siwezi. Kwa napotoa challenge siwezi kufanya na mshangazi, yani unajua hata kwenye mahusiano siwezi kutoka na mshangazi. Ushaona? Yeah.
Yapi ambao wasanii wenzako wameshakwambia kuhusiana na baada ya wewe kuchukua hatua ya kuchukua mke?
Congratulations. Yeah.
Uliona post Nyagomeni pia amekupost.
Yeah, sio nasema ni congratulations kwa sababu Nyago ameposti, Diki ameposti, wasanii wengine wameposti kina Bidobido, kina nani. Kwa congratulations nyingi sana. Kwa ni hivyo tume appreciate.
Kwa ndugu yako ambao unafanya naye kazi sana kwenye kundi moja Vibration ambayo ni Shoba, amezungumzaje kwanza baada ya wewe kufanya hichi?
Nimefurahia yake wamemuona. Yaani kama hivyo tu ningekuwa nimetangulia, ningeenjoy kuona shemeji yangu hivyo mzee. Yeah.
Mmoja ya kauli ya matajiri ambao walizungumza baada ya wewe kufanya.
Unajua wale appreciate. Mimi sijaona mtu ambaye amenipinga wala kufanyeje.
Ni appreciate hizo zilikuwa nyingi sana, appreciate. Yeah man.
Watu wengi wamesema kwamba Suma Kimwanya bwana, ukienda kufanya exclusive interview na Balenciaga pamoja na Mrs wake, ulize swali kuhusiana na kile ambacho alituimbia kwenye nyimbo ambazo zimetoka sasa hivi. Huyu ndo Angelina mwenyewe ambaye alikuwa anamkazia sana Angelina, Angelina ndo mwenyewe.
Amejitambulisha ni Kiza. Kwa Angelina siwezi kujua ni nani. Angelina nipe kodi, Angelina ilikuwa ni nyimbo tumetagi. Sijatagi mtu, nimeimba kufanya na kazi. Kwa hiyo hapa ni idea. Sasa ilikuwa ni kama melody, tukafanya melody Angelina. Kwa hiyo before nilikuwa naimbaga studio, nilikuwa naimbaga na nina Anjenje. Nilikuwa naimbaga Anjenje, sasa Anjenje haimaanishi. Ikatakiwa toke jina. Sasa Anjenje toke nani? Anje Angelina ikameki tukacha Angelina. Kwa tukaimba kama Angelina.
Kwa nini hukumtaja kwenye wimbo?
Nimemtaja Angelina.
Sasa kwa nini hukumtaja shemeji yetu yeye?
Na unajua siwezi kuweka hivyo. Mimi muziki wangu sifanyi muziki kwa sababu ya vitu ambavyo kwa uhalisia. Ningefanya uhalisia nafanya uhalisia kweli. I level ilikuwa ni uhalisia. I level nimeimba kwa maana tag muziki ufike mbali, nifanye kazi na kina Asake, kina Diamond Platnumz. Kwa sielewi utafanya na Demu Stasha uhalisia wa vibration. Sisi na Obio ile sio uhalisia, ile pale tumefanya kitu kama idea, TikTok idea, soup idea tu muenjoy. Kwa hata Angelina ni idea, watu wa enjoy celebrate mzee. Yeah.
Shemi, lakini kuna usalama mwingi.
Kuna usalama. Kwa sababu gani kusikue sasa?
Watu wengi wanasema kwamba kuolewa na msanii bwana huwaga ni changamoto, kwa sababu msanii ni mtu ambaye ana mademu wengi sana. Ili pia umeshalichuja, umeliona kwamba utalienda.
Kwani wote ndo wa kwake? Wa kwake ni mimi tu na sio wale. Wale ile ni kutaka tu trend.
Kuna maneno ya michepuko ambayo umeshapokea pokea kuhusiana na hivi gisi alivyofanya maamuzi ya kukuoa.
Sasa utasema nini na wakati wamesha? Yaani ule hata wamlinganishe na kikombe cha maji atachagua kikombe cha maji. Hawezi akamchagua tena.
Yapi ambayo unakazia kuhusiana na ndoa?
Kama aje? Kama aje yani.
Kwa yale maneno ya watu ambao watazungumza mengi sana kuhusiana na oh bwana wewe huyo umeolewa naye alikuwa ni wa kwangu hivi na hivi, umekuja kunipokonya nini?
Atajua mwenyewe sasa. Mimi sina cha kujua hicho. Hapa ni wa kwangu. Sijajua kama ni wa kwangu peke yangu, lakini kwa sasa ni wa kwangu. Ma ex watabaki kuwa ma ex tu na wala ex harudiwi.
Wengi sana wanataka kuona mabadiliko kuhusiana na Balenciaga. Vipi, usanii atauacha au kutakuwa mabadiliko ya kimwili, kwa sababu watu wameshamzoea mzee wa marasta mengi sana.
Sasa ataacha kwa nini? Nani kazi? Ni kazi, hawezi akaacha. Ataendelea kama kawaida, ila kuna vitu baadhi atapunguza. Ndio hayo.
Waibie kasiri kidogo, mahusiano alikaa muda gani kuhusiana na mpaka mje kufikia kwenye haya malengo ambayo mmekuja kuyafikia?
Tumekaa mwaka tu.
Mwaka mmoja. Ina maana kwamba alikuwa anaficha siri watu wasijue.
Hiyo inawezekana, hata mimi nilificha. Sasa unataka kila mtu ajue kama tuko kwenye mahusiano au?
Si lazima, yeye ni star na watu wengi sana wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hawajawahi kubahatisha kuona kwamba anakuposti kwenye peji zake.
Kutaka nijulikane kwa uharaka. Kwa hiyo kwa sasa watanijua. Ndio hivyo.
Kikubwa ambacho yeye anaweza akategemea kuhusiana na ndoa yenu ni kipi?
Ni amani. Ni amani tu na furaha. Ndio sasa ingine ipi?
Wengi sana wanasemaga kwamba bwana, licha na amani na furaha, lakini kuna yale ambayo huwaga ni magumu kumtegemea mtu afu aje kuumiza namna gani zile za kuleta usanii kwenye maisha ya ndoa, huwaga wengine hawatakagi.
Hayo yote yanatokea, kwani yeye atakuwa wa kwanza? Watu wengi wanafanywa hivyo na wengine wanafanya hivyo. Kwa hiyo tutavumiliana tu. Mengine yakija atatoka, atakuwa baadaye hayo. Kwa hiyo kwa sasa hapo sijui nisemeje.
Sawa, Siaga, tuizungumzie pia na hii. Sawa. Watu wengi sana wanasema kwamba bwana Siaga ni mtu ambaye huwaga anajikubali sana, ni mtu ambaye huwaga apendagi sana kuzungumza vitu vingi sana. Ilikuwa siri vipi kwanza kumficha shemeji, kukosa kumweka wazi kipindi hicho ambacho mlikaa kwenye mahusiano kitu cha mwaka mzima?
Unajua before mkifika hapa Siaga Jigi pale. Sasa Balenciaga hivi unatoka na nani? Unatoka na nani? Kwanza miaka ya nyuma sana, siku za nyuma kwenye Valentine kutoka single, sina shoba single, manager shoba pale. Tunapiga ngoma tu kawaida. Kwa Kwa hiyo mimi nilikuwa sema kwamba mke wangu ni mziki wangu, sielewa. Nilikuwa siweki public. Mimi mtu ambaye sitaki, sipendi vitu vya public. Kitu kama mahusiano siweki public. Ushaona? Na ndio maana sinaga vitu vya kuongea sana kwenye interview. Yaani niseme baba nimemchukua kwa leo mmejua sasa. Ile kuficha ficha imeisha. Ushaona? Ya nimemchukua.
Wengi sana wame appreciate ya kwamba Siaga bwana akachukua shemeji yetu mweupe. Walikuwa wanategemea kwamba wataona shemeji yetu atakuwa mweusi. Hivi ulijifunza nini ndugu yangu mpaka uchukue shemeji yetu awe mweupe?
Mimi ni bisho, wajue kwanza mimi ni bisho. Bisho siwezi kuchukua mbovu. Ushaona? Ya.
Wasanii wengi sana uoga mnategemea sana attention kwenye ndoa, uoga mnachukua ambao sio wasanii. Hii kwanza uoga ikoje kwanza kwenye career yenu ya muziki na kwenye maisha yenu tu ya kawaida? Kwa nini uoga mnachukua akina dada wale ambao hawajihusishi na mambo ya muziki au dancer au kazi zote zile za kuhusiana na mtandao?
Sasa nimepishana. Sina mchukua Dogo Zuu au Dogo Zuu ni mwanakwaya.
Ina maana kwamba ndoa yake ile ya kwanza, tunajua mke wake wa kwanza hakukuwa msanii.
Kwanza ni Ashani star alikuwa anaimba.
Shani sio mke wake wa kwanza.
Hapa si nani wa pili au wa ngapi? Yaani nani pia alikuwa mwimbaji mzee. So
Unajua ile ni attention ya kwao ambao wenyewe wanategemea.
ni kwamba mimi ni mtu ambaye sitaki kutongoza mwanamke ambaye ni so kwamba eti ni mwimbaji. Brand Mr. Kagi star, siwezi kutongoza mwanamke ambaye ni star. Atakuwa star ishakuwa na mimi. Mimi si star. Akija hapa atakuwa star. Ushaona?
Yapi ambayo unategemea kuhusiana na kwamba akiwa star atakuja kusumbua ndani hapo?
Utaresha kuwa star. Wewe ni star, unamuona hapa ni star.
Tunazungumzia kipindi cha mnatongozana.
Bro, kipindi huko nafikiri hakuna mtu ambaye ashawahi kunikutaga naye sehemu. Ndio sasa ya Balenciaga wafu wanasema mwaka. Walikuwa wanaongelea wapi wa jamaa? Walikuwa siwaoni. Ushaona? Alafu hata show mwenyewe usiangae kwa alikuwa haonagi. Sababu kutana jana au vipi hapa? Kwa ni kwamba mimi siwezi kutongoza mwanamke ambaye ni bisho. Atakuja bisho hapa. Yaani hivi sasa shafika hapa shoka bisho. Star huyu.
Mazungumzo mlikuwa mnafanya nyumbani au mlikuwa mnafanyaje?
Hapo siwezi kwa public, hapo ni siri yangu na mke wangu.
Lakini ijapokuwa shemeji, tuibie kidogo kuhusiana na kuongea mazungumzo, si mlikuwa nyumbani?
Siongee chochote.
Hamna.
Niangalie kidogo, watu wanataka wajue. Hivi mama anamfahamu lakini
Ndio.
baba pia?
Wote.
Wote pale nyumbani. Neno gani ambalo walikuwa wanakuambia sana kipindi jamaa anafika pale, kwa sababu najua ana vitambaa huyu, ana hizi nguo zake za kisanii kila siku.
Sasa alikuwa na vifaa hata mimi sijui alikuwa toa wapi. Na alikuwa anaonekana kawaida tu. Ndio hivyo.
Hawakuzungumza kuhusiana na rasta kwa sababu wanajua mila zetu sisi bwana, mtu akiwa na rasta anaonekana kwamba mtundu sana.
Akisema mara moja ameisha hiyo. Mara pili, maana hata wazee wa sasa hivi sio wazee tena kama wale wa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa sasa wazee wote na sisi tushakuwa vitu vimoja, tofauti mashauri tu ambayo wanatupatia tunazingatia kama hivyo.
Wana wa kitaa wanasubiri sana kusikia kwamba wataka wafahamu hivi umempendea Balenciaga kitu gani, usanii au tuseme kwamba hali zake hizi za ukakaa serious nini?
Sasa usanii unahusiana nini na mapenzi?
Sio wanataka wajue.
Kuna usanii na mapenzi. Kwa mimi nimempenda alivyo.
Yukoje?
Wewe unamwonaje?
Namuona tu Balenciaga kama Balenciaga, namfahamu tu kimziki.
Watazamaji watakwambia yukoje sasa.
Waambie chochote kuhusiana na Balenciaga, kila ambacho hawajui kuhusiana na Balenciaga.
Sasa wanataka wajulie nini nao? Mimi nataka nijue peke yangu, sitaki wajue watu wengi.
Wengi sana wamesema kwamba baada ya wewe kuja bwana, hapo story nimepiga story hapo nje, wakasema kwamba baada ya wewe kuja kuna vile vichenchede ambavyo vilifika sana hapa. Kuna zile kauli ambazo walikuwa wanatoa kidogo kidogo, wakawa wanajizuia kuona aibu, kuona wenyewe ni weusi lakini wewe kidogo rangi ipo. Kuna kile ambacho alikwambia kikakuumiza sana kuhusiana na mume wako.
Na wataanzaje kwani? Hawana cha kuanza. Kwa hiyo ni kufika tu karibu maya wetu. Na asante. Kwa hiyo hawana cha kuzungumza, wamebaki tu kutizama na macho yao. Na ukitaka kuzungumza waseme kwenye mtandao tuone, sio wazungumzie nyumbani, hatutajua. Tuzungumzie mtandaoni kama hivi tuone wote. Sasa tujue tutaanza jibiana vipi.
Uko tayari kuwajibu?
Sana.
Nipo tayari. Sasa nitakosaje kuwa tayari?
Na mtu ambaye mwenyewe ni wa kwangu, tena peke yangu. Sio wa kwanza wala sio yaani ni mimi tu na yeye kwangu ni yeye tu. Hamna mwingine. Wale watajua wenyewe. Wakitaka kujibu wajibu mtandaoni. Haya.
Bwana, zipi kauli ambazo walizungumza kwanza wana baada ya wewe kufanya maamuzi, licha na watu wengi sana wasanii wenzako wameshakuposti, leo tumeshazungumza, wana tu wa kitaa hawa ambao wenyewe wapo wae mabisho wenzako walizungumza kitu gani?
Bisho wenzangu wale appreciate, nakwambia kuna mtu alipinga, kuna mtu alipinga. Appreciate bana, umechukua kali sana mzee, jiko kali. Kwa hiyo appreciate kuona hivyo. Yeah.
Yapi mabadiliko ambao watakuja kutegemea wewe kubadilika?
Nafikiri kwenye kazi, cha kwanza kwenye kazi ya muziki nitaprove sana. Kwa yale mawe ambayo walikuwa wanayaona mawe, watashangaa vitu vinaongezeka vya bidii zaidi.
Ina maana kwamba idea mtakuwa mnashare wote.
Hatari mzee. Hata ananisaidia kuandika ndani, tunaandika.
Anajua.
Anajua mwimbaji, anajua mzee.
Usije ukambrag ndugu yangu. Watu wanakusikiliza.
Huyu anajua huyu. Huyu mwandishi.
Wanasema kwamba banga bwana zile zina tofauti sana, mna lugha nyingi sana ambazo zinachanganyika mle. Labda atakuja kushindwa ndugu.
Kwa kwanza Kiingereza anajua. Kwa hiyo mimi ngoma za kuandika Kiingereza, za Kiingereza sitakuwa nasumbuka sana. Anitishi ndani hivyo.
Mambo yataeleweka.
Hakika mzee.
Sawa, wape ile misingi ambayo hautaki mtu kumzoea mume wako au kutaka shobo kuhusiana na familia yako. Ina maana tukisema familia ni ambayo mshaijenga sasa hivi.
Kwanza sitaki mazoea.
Na mtu yoyote.
Sio mimi kwa upande wake kwanza. Sitaki mazoea, yani awe kuwe mwanamke wa mazoea naye sitaki. Na kwa familia nitajua mimi sasa. Sio wao. Lakini kama watanisikia na kama wananiona wasitaki mazoea, huyu ashakuwa mume wa mtu na mimi nimeshakuwa mke wa mtu.
Wale wa kwako na wa kwake wakae mbali.
Kae mbali kabisa.
Ina maana kwamba walikuwepo lakini enzi hizo.
Na wapo, sio walikuwepo na mpaka sasa wapo. Watabaki kuwa hivyo hivyo tu.
Unakubaliana na haya ambayo shemeji yetu anatuambia sasa hivi?
Shaongea. Kwa ninazingatia hivyo hivyo. Yeah.
Labda wewe kuna kile ambacho unaweza ukawaambia wale ambao walikuwa wanamfukuzia huko nyumbani.
Yaani niseme tu au siwezi kujua. Ndio maana mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa si focus sana kwenye, unajua bana, issue kama na hizi, ukijua amekupenda huwezi kujali sana kwenda kufuatilia. Anatoka na Sule huyu. Sule ananioji afu tena jamaa ananizungukia huyu jamaa Sule vipi? Kwa maana siwezi kujali sana kwa sababu najua tunapendana, hawezi kuzunguka. Kwa kwamba kikubwa ni kwamba amesema hataki mazoea ex kusogelea Balenciaga. Kwa tuzingatie mzee wangu.
Haipingwi.
Tuzingatie.
Sawa, la mwisho lile la kuambia watu ambao wanakutizama sasa hivi.
Yani niseme tu ndoa tayari. Nafikiri nitawatangazia siku ya sherehe ambayo toka nje, tangazie. Pia mashabiki wote wa Vibration, wa Balenciaga, wa Shoba, mimi napendaga sana mashabiki zangu, maana wao wanatupush tunafika mbali. Kwa hiyo kazi zinazidi kwenda. So kama nimeoa tu kwa kazi zimeisha, nazidi kuprove kazi. Nikwambia wewe pa jamaa, wewe mwanamke anajua Kiingereza. Mwingereza anajua lugha ya Kiingereza.
Wengi wanasema kwamba zile dawa bwana zitakosa nafasi.
Amna, nikiandika verse ya Kiingereza anaandikia ndani. Kwa hiyo wajue kama kazi kubwa zinakuja ambayo ni hatari sana.
Wengi wanasema kwamba zile dawa zitakosa nafasi kwa sababu ashakuja shemeji atakuwa anaharibu.
Dawa gani sasa?
Zile za mziki wanasema wasanii bwana nyie huaga mnaenda sehemu mbalimbali.
Mimi sirogi mzee. Huo ndo dawa sasa umefika.
Atakuja kuharibu.
Amna mzee.
Labda kuna yale masharti atakataa kwamba bwana usije ukaoaga tena.
Sure nakwambia hapa ndo dawa. Huu dawa. Yaani tu naingia shooting, naingia studio. Mume wangu safari njema. Urekodi salama. Hiti tayari ngoma hiti hiyo na hiti na trend hiyo.
Kwa hizo ndo unajua utaumiza mwenzi.
Kwa dawa hiyo. Nenda salama lakini usishike sana Vixen. Right, tushika.
Ngoja kwanza nimuulize, ilikuwa na kuasiri sana
Hapana.
kwenye video anashika zile kalio nini?
Ameisha hivyo.
Hatucheza nao tena.
Sio sana tena atacheza, lakini sio kama zamani. Imeisha sasa.
Basi la kuambia watu kuhusiana na msimamo wako wa kindoa Na yale ambao watakuja kuyaona mabadiliko, na kile cha kuambia tu wale wanoko visukuru kwinyu ambao wanazungumza mambo mabaya.
Kwanza wasinichukulie vibaya, wasione eti kwa sababu nasema hivi eti ndo kwa nao wanitilie vinyongo, hapana. Sijasema kwa kuwatukana. Kwa wachukulie kawaida tu, hii ni lazima, maana mtu ni sumu. Wachukulie kawaida tu, sio eti kwa sababu nasema wakitaka kujibu nao wajibu kwa haraka. Ila wakitaka ni lazima, na wasipotaka sawa. Wasinichukulie vibaya, sijawatusi. Kama wataumia ni lazima awe, kila mtu anaumiaga kwenye mapenzi. Hata wewe unasiwa kwako unaumiaga.
Mimi sina bwana.
Hamna mwanaume ambaye ana dem kwa sasa.
Kweli. Sawa, bwana, nafikiri kwamba umesikia yale ambayo wamezungumzika kuhusiana na shemeji yetu. Kikubwa tu dondosha comment kwa kile ambacho ulichokisikia, basi tutakuwa umetisha. Alikuwa Suma Kimwanya, tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.